Wakaanza kuingia hapa, lakini baadaye saa 7:30 ndio hao wanaanza kuingia hao mapolisi zaidi ya 30 walikuwa hapa, hata magari yao ilipakiwa mpaka huko chini.
Duru zinatuarifu kuwa jamaa huyo ni miongoni mwa wengine wanane, akiwemo mwanamke mmoja, waliopokea mafunzo tosha na wanaotumika katika operesheni spesheli za mauaji, kando na kupiga kambi katika maeneo ya Kitisuru.
Alikuwa sio mrefu sana, alikuwa na jacket grey hivi, akarudi tu huko.
Hata baada ya kuuawa kwake, mwili wa marehemu kwa mujibu wa duru zetu ulifichwa katika sehemu ya siri ya chumba cha kuhifadhia maiti waliotambulika, kukiwa na madai ya utata ya kutangaza kifo chake. Haijabainika wazi ni nani alipeleka mwili wake huko kabla ya kutambuliwa na familia. Mwili wake ulionekana kupanguswa kabla ya kuletwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Carol Ngumbu, msichana aliyepatikana na Msando, naye alijipata katika songo mbingo hili na kuuawa kinyama. Sawia na mateso aliyopitia Chris Msando, wote wawili walielekezwa hadi msitu uliogeuzwa na kuwa kichinjio chao. Kufungwa mikono na miguu, kupokea kichapo cha umbwa, kupasuliwa mkono, kunyongwa kabla ya kuuawa, huku Carol Ngumbu naye akinyongwa na kufa kifo cha polepole kabla ya kukata roho. La kushangaza zaidi ni kuvuliwa nguo na kuachwa uchi.
Hebu tuseme mwezi huu wa 7 tumeokota watu 4 kutoka kwa hii kichaka chetu, na hao watu ni watu hatujui, wanaletwa tu, hatujui wametolewa wapi.
Wanaonekana ni kama kunyongwa hivi, alafu wanakuja wanatupwa. Ni watu ambao hawajulikani, si wa kutoka katika sehemu hii.
Tunataka serikali react immediately, at least security iwe sawa sawa, kwani njia hii inapitia watu wengi. Na sasa kwa wiki moja watu wawili wamechukuliwa wakiwa wamekufa.
I was called and told I need to go to somewhere near Integrity House in a hurry. And we went there, and they say now we have to start looking in the mortuaries. So I asked them, why? What's going on? And we went to City Mortuary. I asked if I could go in. They said no. My elder brother was there, and he went in with a policeman. They took some time, and my brother came out, and the look on his face when he looked at me, and I asked him, Ni yeye? He said yes. And I told him, take me in, I want to see. And when I went in, I saw him cold and lifeless. I was in shock. I didn't expect to, till now it's still, the picture is there with his eyes shut on a metal, on a slab. I was in shock, but I asked them, unwrap the bed sheet that was covering him so that I could be sure his face was, that was Chris. There was nothing wrong on his face. And the moment they unwrapped him, I noticed 3 deep cuts on his hand, on his forearm. There were 3 well-measured cuts, still bleeding.
And I asked them to turn him and turn him again, because I couldn't believe that was the most visible thing I could see. And I asked myself, why? And who did this? Those were the only things I kept asking. Who did this and why? I didn't know what to think of it till now. And the only question was, what am I going to tell my children?
Sawia na mauaji ya Jacob Juma, vyombo vya habari vyote vilikimbilia ripoti ya polisi na kuchezeshwa densi ya Zilizopendwa. Darubini ilielekezwa kwa msichana Carol Ngumbu badala ya wauaji waliotekeleza mauaji hayo. Jina la Carol Ngumbu lilianza kugonga vichwa vya habari. Njama ya polisi ilifaulu kupoteza hamaki za Wakenya, lakini sio kwa muda mrefu. Familia ya Msando ilijipata kubanwa kati ya taarifa hizo zilizokuwa zikienezwa kwenye mitandao.
I didn't know what I was going to tell them. I was confused. I was in shock. I still am in shock. And I still ask why. Whoever did it, why? What for? And why in that manner? Don't you have a heart? Don't you think he's a father? The least being a husband. And the children need him. I still ask myself why. Why?
Kwa mara ya kwanza dadake marehemu anapasua mbarika na kuzungumzia utata uliozingira kifo cha dadake. Jedida Wanjiku, dadake Carol Ngumbu, anasema kuwa Chris Msando alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na dadake tangu na jadi na kamwe hangelidhania mauaji kama hayo kutokea.
Uhusiano wa Chris na Marianne ulikuwa ni upi?
Okay, siwezi sema sana juu sikuwa na mi ile ilikuwa niambia, "Hey, I've met this guy anaitwa Chris and wamekuwa pamoja." Sistangu alikuwa anafanya Naivasha Hospital and ananiambia time yenye napeleka deliveries huko, ananiambia, "Ah, sitakuwa around, Chris amenikujia, tunaenda Nairobi. Tunaenda Nairobi, namwendea kama ni Friday namrudisha Sunday." Yeah.
Siku ya kutoweka kwao, Jedida hakuchukulia na uzito wowote, kwani alijua walikuwa na Chris Msando. Woga ilimuingia alipopata dadake hapatikani kwa simu.
Venye nilimaliza kenye nilikuwa nafanya, mi simu yangu ikazima. After simu kuzima, sasa nikaona sasa nitaenda wapi bila simu. Nikaenda tu nyumbani, nikauliza hajafika. Nikasema sawa. Kesho yake nikaamka hajafika nyumbani. Nikasema maybe atakuja. Hakukuja. Kakaa Sunday, nikakaa nikimjaribu simu voicemail, voicemail, voicemail. Nikamjaribu namtumia message, nikamwambia aniambie kama ako okay cause we are worried and hakuwa na reply. Simu iwashwi. Naogopa kupigia Chris nimuulize kama waliachana vizuri ama anything. Nikasema acha nimpe time. Ikafika Sunday. Sunday nikampigia, bado simu ilikuwa tu voicemail. Mimi hiyo time yote si watch news, so sikuwa naona mahali ati Chris is missing. Juu kama ningeona alikuwa na miss na ni yeye walikuwa na yeye siku ya mwisho, ningejua ni sister yangu. Monday ndio nikaona amepatikana with a known body, nikajua ni sister yangu. Wenye walisema ako city, nikapigia kazini yangu mkubwa, nikamwambia tupatane city na usiambie mtu Ili tukajue. Tusi break news na isikuwe si hivyo. Tukaenda. Kitu ya kwanza venye tulifika, huyo madam akatuambia mnataka nini? Kwambia kuna sister yetu ameenda missing from Friday. Na tumemtafuta ameenda mteja, and mtu mwenye alikuwa na yeye pia yeye amepatikana ako huko, tumesikia ako huko, na pia aliniangalia tu akaniambia please nifuateni. Mimi nikaisha nguvu, tulikuwa na rafiki yangu mmoja. Kaenda akaingia, kufika hapo kwa mlango akaingia. Hata kabla niingie nikasikia rafiki yangu akishout, Karo, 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 kwa nini? Kajua tu ni sister yangu.
Karo Ngumbu ndiye aliyekuwa tegemeo katika familia hii, na hadi wa leo bado wanajiuliza maswali chungu nzima, yani kwa nini auawe kwa ajili ya uchaguzi.
Anakuwa na maneno mingi. Marianne hata ungemuongelesha ama umwambie vibaya kujibu. Alikuwa tu mtulivu, alikuwa anapenda tu kusoma. Kusoma sana. Yeah. The gap sijui itafiliwa aje. Tumekuwa tu na mashida hata ya mwili, kugonjeka gonjeka every time. And kila saa tukimfikiria. So sahii Mungu ametusaidia, we are okay, we are good. Yeah. Juu hata kama ni kosa gani alikuwa ametenda, haikumaanisha auliwe. Yeah.
Kama walivyofanya wakati wa mauaji ya Jacob Juma, polisi walichukua simu zake zote tatu za marehemu Msando, huku wakiwaendea watu wengine wasiohusika na mauaji hayo. Familia ya Msando ilihofia uchunguzi wa asasi za usalama Kenya na kulazimika kuitisha usaidizi kutoka nje.
We as a family are the investigating arm of the police to expedite their process, and we have heard that the UK and the US government are willing to help with the investigations to get to the bottom of this matter. We urge the police to take up this offer if it will conclude the matter with urgency.
To call FBI and whatever, who else, and Mossad and whatever. It's very easy. But the government has no intention to use such actions to manage perception.
Twasema pole kwa wale ule amepoteza maisha yake juzi, na tunasema kwa polisi wafanye haraka kumaliza upelelezi wao ndio tujue ni nini, na wahakikishe ya kwamba twataka wote wapatiwe ulinzi wa kutosha, kwa sababu hatutaki mtu yeyote aumie.
Kufikia wakati huo ni watu wawili pekee walishukiwa. Andrew ambaye ni mmiliki wa nyumba anayoishi Msando na msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa shule ya msingi kutoka Migori.
I was equally surprised because the time they were arresting this girl, I was still in the village. And I read in the papers that a girl of 17 years old has been arrested in Migori. To have had either Chris's phone or having sent the threats to him or any other issue that could have not been privy to. And then the second story I heard of his former landlord arrested in Nyayo Embakasi. What I believe happened between him and the landlord was not something so grievous that would really make that guy to get away with trying to eliminate him. What happened when he was staying in this house, this house initially I think belonged to the wife of this gentleman. And I was told that they disagreed. So the wife went and told Chris that you now be paying direct rent direct to me. And the man of the house was not happy about it.
Yeah. So I think they must have exchanged. But for sure, I saw that was a very innocent man. He could have not been involved in Chris's murder at all, at all. The car is still being held at the CID headquarters, and they said, why are we in a hurry to try and get the car out? Because the one for Jacob Juma is still there, and the one for former MP of, is it Kabete or Limuru? Muchai is still there. So Chris's case is just so recent. Why do we have to hurry? Because they say they're still doing further investigations.
Vifo vya wawili hawa viliishia katika kaburi la sahau. Siku zilizofuatia baada ya uchaguzi, mauaji yalizidi kushamiri.
Waliniusia ewe kijana,